Jeshi la Polisi mkoani Dodoma limethibitisha taarifa ya mauaji ya Emmanuel Mathias maarufu kama MC Pilipili, mkazi wa Swaswa jijini Dodoma, aliyefariki Novemba 16 mwaka 2025. Taarifa ya Jeshi la Polisi imetolewa na Kaimu Kamanda wa Polisi mkoa wa Dodoma, ACP William Mwamfupa, ambaye amesema kifo hicho kimetokea katika kituo cha afya Ilazo, ambapo amesema majira saa 8 mchana msaidizi wake Hassan Ismail alipigiwa simu na mtu asiyefahamika na kuomba akutane naye. Baada ya kufika alikuta watu watatu wasiowafahamu wakiwa na MC Pilipili ndani ya gari dogo jeupe na walimkabidhi MC Pilipili akiwa na hali mbaya.
Jijini Dodoma na Dar es Salaam, ambapo Novemba 16, 2025 majira ya saa 9 mchana marehemu alifariki katika kituo cha afya Ilazo kilichopo Dodoma. Kabla ya kufikwa na umauti majira ya saa 8 mchana, msaidizi wake Hassani Ismaili alipigiwa simu na mtu asiyefahamika na kuomba wakutane naye, na baada ya muda walifika watu watatu asiowafahamu wakiwa na MC Pilipili ndani ya gari dogo jeupe, na walimkabidhi MC Pilipili akiwa na hali mbaya na wao wakaondoka. Uchunguzi wa awali wa jeshi la polisi kushirikiana na wataalamu wa afya umebaini MC Pilipili alifariki dunia baada ya kushambuliwa maeneo mbalimbali katika mwili wake. Jeshi la polisi linaendelea kufanya uchunguzi kubaini wale wote waliohusika na tukio hili. Mara baada ya kuwapata, taratibu za kisheria zitaendelea dhidi yao. Asanteni.
Jamani, swali moja basi. Sasa tumepewa maelekezo sababu kuna upelelezi bado unaendelea. Fursa kwa swali moja. Mwenye swali.
Hatuna. Naomba jina kamili, kamanda. Jina kamili kwa moja.
Ngoja tupate kwanza na ndio.
Asante. Tupate swali.
Haya, swali.
Kamanda, mbali na hiyo taarifa uliyotoa, Jumapili hapo kulikuwa kuna taarifa ambayo inasambaa, kuna binti alibakwa mbele ya kituo cha mabasi cha Kinara. Kupigwa hivi wewe kama ambavyo imetokea kwa MC Pilipili.
Kwa sababu ni issue ambayo bado iko kwenye upelelezi, niwadhibitishie tu umma kwamba mji wa Dodoma upo salama na niwadhibitishie kwamba uchunguzi unaendelea kufanyika, na pale ambapo tutafanikiwa kuwakamata wahalifu basi tutawaita na tutautaarifu umma kwamba wale waliohusika nao matukio tumewatia mbaroni na taratibu za kisheria zinaendelea.
Nadhani maswali yameisha. William.
Ngoja niwaandikie.
ST Bongo, nyumbani kwanza.